Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tumesimama katika aya ya 49, tunaendelea na kabla kuanza aya 50 kupitia tu mbio mbio kwamba aya 46 inatukumbusha kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, kwamba mali, watoto, haya yote mapambo ya dunia tu, yasikushughulishe mpaka ukawacha yale yaliyokuwa muhimu kwa ajili ya kutengeneza akhira yako. Jikaze kwa kujitahidi na kufanya albaqiyatu salihatu, ndio yatakayokuokoa kukupeleka peponi, kwa sababu haya khairun inda rabbika thawaban, zina thawabu zaidi, malipo mazuri zaidi kwa Mola wako, wa khairun amala, na matumaini yaliyokuwa bora ya kheri zaidi kuliko hayo mali na watoto. Alafu baadaye anakupeleka moja kwa moja kwamba haya mwisho wake almalu walbanuna, starehe zake muzayyaf, mataul ghurur, siku ya Kiyama, yauma nusayiru jibala. Na kiyama inakuwa inaelezewa katika Qurani yale matokeo mbalimbali kwa kuelezea, unajua kwamba imekusudiwa ni kiyama, kama unavyosoma idha samaa infatarat wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu fujirat wa idha alqubur bu'thirat, unavyosoma idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha alisharu utilat, idha samaa inshaqqat wa adhinat rabbiha huqqat. Zote aya zinaonyesha kiyama. Na hapa akasema yauma nusayiru jibal, siku ambazo tutang'oa majabali, yani kama kusudia siku ya kiyama. Wa yauma nusayiru jibala wa tara al-ardha bariza, ardhi yote hakuna skyscraper, hakuna makasri, hakuna miti, hakuna chochote, yote imekaa sawa sawa tambarare. Unasema wa tara al-ardha bariza wa hasharnahum, hapo tena tutawafufua. Falam nughadir minhum ahada, hakuna yote atakayewachwa nyuma, wote ila ardhi almahshar, wote watakusanywa huko. Falam nughadir minhum ahada, hatutomwacha yote nyuma. Halafu tena taban ahwal za siku ya Kiyama na kusimamishwa mbele ya haki siku yake, kama mfano miaka 50,000 kama ilivyokuja, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Naam, wa'uridhu ala rabbika saffa, watahudhurishwa mbele ya Mola wao wasimame kwa safu. Halafu waambiwe, naona mmekuja leo, wale waliokuwa wakipinga wako wapi? Laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marra, mmetujia kama mlivyoumbwa mara mwanzo vile vile. Kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida, si mlikuwa mkijigamba mkisema kwamba hakuna, hatukufanyieni siku ya kukutana, haya miadi yetu hii kubwa ya siku ya uamuzi, siku ya uchambuzi wa mambo yote yatakuwa sawa. Halafu baadaye uamuzi unapopita, anakwenda peponi peponi, Allahumma ja'alna minhum, na anakwenda motoni motoni, hasa wale waliokataa kwamba hakuna maadi, hakuna kurejeshwa, hakuna pahala pa kurudi. Haya ndio miadi aliyoweka Mwenyezi Mungu kwamba tukutana, mtaambiwa, naona mmekujaje? Mmekuja kama nilivyokumbeni mara mwanzo. Hakuna mtu alipiga masuti wala makanzu wala nini, kama khalaqnakum awwala marra bal zaamtum. Na haya maneno wanaambiwa wale makafiri waliokataa kwamba hakuna kiama, hakuna kufufuliwa, hakuna hisabu, hakuna pepo, hakuna moto. Zaamtum dhalika, kwamba lan naj'ala lakum maw'ida, kwamba sisi hatukuwekeni miadi ya kurudi. Basi haya ndio kama mnavyoona mbele yenu sasa, mshasimamishwa mbele yenu, tunaanza hesabu hapo tena. Wawudhia alkitab, wawudhia alkitab yadau, anaweka sio wawudhia, yatawekwa. Wudhia, nani anaiweka? Taban Mwenyezi Mungu anaamrisha amri zake, malaika ikiwa walokusudiwa kwa wanaofanya kazi hizo za kuweka, almuhimu vitabu vitawekwa, amri ya Allah. Kisha sema zamani, kila mmoja atapewa kitabu chake, kitasogezwa, tambua hichi kitabu chako, iqra kitabak, soma kitabu chako, kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Naam, soma kitabu chako hichi. Kwa hivyo unaposema waudhi alkitab, na vitabu vitawekwa, madaftari, shay alladhi yuktab fihi, hichi kishakuwa kitabu kile kinaandikwa ndani yake, yale maandishi yanaandikwa, na maandishi yenyewe ni amali za binadamu. Kuna amali zote zitaandikwa, na kuna amali nyingine malaika hazijui, zinatoka moyoni tu mwenyewe Mwenyezi Mungu anatoa subhanahu, katika fadhila zake kwa watu wema wanaosema mambo mengine binadamu, malaika wanafahamu yale yanayofanywa na yanosemwa. Ya'lamuna ma taf'alun, ya'lamuna ma taf'alun, yale mnayotenda malaika najua, lakini wengine yale mnayotenda na kuyasema, ma taquluna wa taf'aluna. Sasa ma taquluna wa ma taf'aluna vitu viwili, sio maneno subhanallah, Allahu akbar, au sio? Kuchukua kitu mkate ukampa maskini, ile nini kwa kitendo, subhanak, kusoma Qur'ani, dhikr, dua, zote unachosema. Tayeb, kuna nini ma taquluna wa ma taf'alun? Lima taquluna ma la taf'aluna, ambao watu sio mnasema neno alafu hamtendi vitendo. Halafu kuna kitu kimoja kingine bado, hiyo siri baina yako na Mola, munajaa baina yako baina rabbika, unasema bila mtu kusikia, inakwenda moja kwa moja direct moyoni tu, kwa moyo unasema. Hapa hii inaingia katika taquluna wa taf'aluna, halafu yale mengine ambayo malaika hajui, yale pamoja kwa ujumla inaandikwa ma ta'malun, al-amal pamoja, amali zote inaingia qaul wal fi'l, bali na hata munajaa ambayo kuna mengine hajui malaika. Wao wanasema ya'lamuna ma taf'alun, lakini kuna mengine taamaluna. Al-amal ni am, ni vitu vyote comprehensive, kila kitu katika amali zako zaingia, mbaya nzuri, unachosema, unachodhamiria, na halafu ukakitenda au usikitende, na nia njema unayo lakini hujatengeneza, unapata thawabu pia. Kwa hivyo subhanallah, Mwenyezi Mungu tena anapotoa kitabu pale inakuwa tayari kila kitu ndani yake. Wawudha alkitab fatara almujrimina, fatara almujrimina mushfiqina, mushfiqina, ile hofu kubwa sana. Kitu gani kinachowatisha? Mimma fi, kutokana na yale yaliyokuwa ndani ya kitabu kule, katika sifa za nini? Katika sifa za watu wanaoingia peponi, katika sura ni Sala Sail, kuna unasema walladhina, watu wataingia motoni, illa almusallin walladhina hum ala salatihim daimun, wanadumisha zao, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili walmahrum, wenye kutoa zaka na sadaka, walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, wale wakisikia adhabu ya Mola wao basi hofu kubwa inawaingia, ya Rab tuepushe, Allahumma ajirna minan nar, wanasema. Kwa nini? Kwa sababu inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun, haina amani. Aamintum, aamintum zinakuja kwa nini? Kwamba inamzindua binadamu kwamba nini, inaogopa tutajua motoni, si ya Rab tuepushe na moto. Wanapiga wanaomba sana Mwenyezi Mungu tuepushe na, jua kwamba wana matumaini mazuri kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, inshallah atatupokea katika rehema zake. Allahumma adkhilna fi rahmatik, Allahumma adkhilna fi rahmatik. Kwa hivyo hapa shafaka, kuna shafaka nyingine upole, mtu kumwonea huruma, kama lutf, latif. Lakini hapa mushfikuna bimaana nini? Ile ile kwamba hofu ilikuwa kubwa sana. Waudhi alkitabu fatara almujrimina, utaona hawa waovu wakosefu wabaya, mushfiqina, namna wanavyoogopa, mimma fihi, kwa sababu au kutokana na yale yaliyomo ndani yake, fihi fil kitab, ndani ya vitabu vyao, katika amali zao. Hawana amali nzuri, wasiogope. Kwa nini? Lakini yule anayepewa mkono wa kulia anaambiwa fayaqulu haum, anafurahi. Faama utia kitabu biyamin fayaqulu haum iqra kitabu.
Au kule idha samaa shaqqat wa adhinat rabbiha huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha khalat wa adhinat rabbiha huqqat ya ayyuha al-insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atafanyiwa hisabu nyepesi. Na hii hisabu nyepesi mwisho wake ni anapelekwa peponi, sio? Hasa yanqalibu ila ahlihi, ataelekea kuelekea kwa watu wake wenzake wanaokwenda peponi pamoja, zumrat, makundi ya peponi. Yanqalibu ila ahlihi, na hali kwa masrura, katika furaha. Na hiyo hisabu nyepesi hiyo, anaomba haya, tuanze, fungua ukurasa wa mwanzo wa daftari lako. Mwaka ulipofika mwaka 14 au 15 ulipobaligh, dakika baada ya dakika, saa baada ya saa, ulifanya hichi ukafanya hichi ukafanya hichi ukafanya hichi, mpaka kufika jioni, mpaka magharibi, mpaka usiku, mpaka ukalala. Haya, kufungua hiyo siku moja tu ya amali zako, hisabu itakwenda muda gani? Njoo siku ya pili, njoo siku ya tatu, njoo mwezi wa mwanzo, njoo mwezi wa pili, njoo mwaka wa mwanzo, njoo mwaka wa pili, mpaka miaka 60 70 ulioishi. Baada ya miaka 15 umri wako wakubali na kufahamu mambo, ukawa mukallaf, unakalifishwa. Hebu niambie, hesabu kama hiyo utapohesabiwa kila sekunde, kila kitendo katika amri zako. Ndio kama unaambiwa katika toba siku zote, kaa ufikiri, jaribu kukaa ukaweka kalamu na hii, hata bila kalamu, lakini hesabu vitendo vyako vyote ulivyofanya, ili utoke chozi, ili umuombe Mwenyezi Mungu ulete maghfira ya hali ya juu. Naam, na ili kufanya uzidishe kufanya mema kwa ajili ya kufuta yale yaliyopita, na Mwenyezi Mungu Ghafur Rahim taban. Kwa hiyo huyo mpaka inafika hadi anapofanyiwa hesabu, basi hiyo miaka miwili mitatu tu aliyofanyiwa hesabu ndio kaambiwa siku moja kama 50,000 sana. Kule time ya kidunia hapa tofauti kabisa na time ya huko. Hesabu mtu mmoja hali hiyo. Halafu mtu asije akasema iko mtu mmoja anachukua muda wote kwa hesabu. Sababu watu wote mabilioni kwa mabilioni ya watu karne zote zilizopita, muda gani itachukua hesabu? Kwa nafikiri Mwenyezi Mungu ataambia wewe zamu yako njoo, haya kwa upande njoo wewe sasa hivi wa pili. La, wallahi. Ndio kama yule alivyomuuliza Saidina Ali, akaambia vipi Mwenyezi Mungu atatuhesabu sote na siku kama ile? Akaambia tukufanyieni kama alivyokuruzukuni duniani. Kila mmoja aruzukiwa, huyu kaenda kusomesha mwalimu, huyu kaenda kulima, huyu kaenda kuvua, huyu kila mmoja anatafuta riziki yake, na kila kadhalika, na hesabu zinafanywa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa atakalifishwa malaika, ikiwa vipi, Allahu aalam, lakini hesabu itakuwa ngumu mpaka yule mtu anaofanyia hesabu akajasho jembamba linamtoka, akasema sasa mimi nishaangamia, shajijua vitendo vyote hivi vifanya mimi na ninahesabu. Akaamba hayo yote tena, alafu tena basi ndo akishafika stage kwamba naona mimi naangamia, alafu anaamba haya yote uliyofanya na mengine tumekunyamazia na leo tunakusamehe, haya ingia peponi sasa. Si ungeniambia tokea mwanzo? Ndio hiyo ndio mafahamu man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasab hisaban yasira, hisabu nyepesi hali hiyo. Lazima agutuke yule anayefanya hesabu. Taban kuna kundi zumra wanaoingia peponi bila hisabu, bila chochote, hilo wapo. Hata Ukasha akaambia Rasulullah, mjalie, muombe Mwenyezi Mungu amjalie mie minhum. Akaambia wa anta minhum ya Ukasha. Baada na mimi ya Rasulullah niombe, kutangulia Ukasha. Hii fursa 70,000 wanaoingia peponi bila hisabu bila chochote, hawatu hana ushirikina, watu hana kuomba makati kwenye mizimu, hawana watu wake safi ikhlasi tupu katika nini. Niombe na mimi pamoja nao. Akaambia sabaka alayhi Ukasha, amesha kutangulia Ukasha, tukipata fursa hii
Na watoto wachanga wale mashuhada.
Na wale sasa watoto wachanga na mashahidi hao wanawasaidia kwa maombezi kwa watu wao, na wepi wale wanaostahiki maombezi. Sio mtu mwovu, mtu akifanya maasi ya kupindukia mipaka hawezi, hastahiki ile upate shahada kwamba huyu mtu anastahiki kupata shafaa ya mami yake, ya mjomba wake, ya babake, ya watoto wake wachanga wanaokufa nini wale. Si kila mtu. Yule ambaye anajitahidi lakini ana maasi bado zaidi ambayo yamemzidi yule, Mwenyezi Mungu anambia haya, anastahiki shafaa, alikuwa na mwelekeo mzuri. Mtu ana 48%, 50, 49, 45, Anastahili shafaa ya pasi, sio ambao kama wale wengine ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe anawasamea ashabul arafi wa arafi rijal, wao pia watapewa, lakini baada mpaka watupoona watu wanaoadhibishwa kule na wanapoona watu wanastarehesha, ya Rabbi situjalie watu kama hao, ya Rabbi tupeleke watu huko, alafu baadaye ndo wanasamehewa. Kwa hivyo wako unastahili, lakini mtu ana 5% 10% shafaa hapati kabisa, hana amali njema kabisa. Kwa hivyo hapa yule ambaye anaifanyia hesabu nyepesi lazima naye pia ashtuke kwanza, na hiyo ndo nyepesi. Fama bal hesabu ngumu itakuwa hali gani? Mwenyezi Mungu atuepushe na hesabu ngumu ya Rabbi.
Allahu sari'ul hisab. Allahu sari'ul hisab.
Sariul hisabu ndio mwepesi, lakini sio haweza kwenda mbio mbio yani.
La, kwenye vipi itafanya vipi hisabu sari'ul
Wallahu sariul hisab. Naam, sari' naam, miaka haichukui mingi, 50,000 siku moja, basi sijui siku ngapi. Subhanak ya Rabb. Wa wudhi'a alkitab, madaftari yatawekwa. Fatara almujrimina mushfiqina ma fihi, wale waovu mtaona namna gani hofu kubwa kutokana na yale yaliyokuwa mwanadaftari wao. Halafu watasema tena, wayakuluna ya wailatana, ole wetu, majuto yetu, mali hadha alkitab, hivi vitabu hivi na nini jamani? La yughadiru saghiratan, kwa mshtuko mkubwa, hakiwachi la vidogo wala kabira wala vitendo vikubwa, illa ahsaha, yote hivi vimevidawini, vimeandika madaftari yao, haliwachi la dogo wala kubwa, ili amehifadhi, imedhibiti katika vitabu yao, ameandika. Sasa kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hapo, wawajadu ma amilu hadhira, wakaona yale yote ambao waliofanya. Hapa imekuja kaul amilu, amali zao, amali zina include kila kitu, comprehensive, shamil, kila kitu. Wawajadu ma amilu, yani kila kile alichokifanya, kwa sababu kuna amali nyingine Mwenyezi Mungu anaambia malaika anaambia kama alivyofanya kitendo. Sisi wenyewe tutafanya hesabu yake, sisi wenyewe tunafanya siku ya siku. Walipopewa kitabu na vile pia vinakuwa vimeshatiwa, wataona yote waliofanya maamilu, sio mafaalu. Ikiwa mafaalu haima kauli, sio, lakini amal kwa kila kitu. Wajadu maamilu hadhira, yote imehudhurishwa katika vitabu vyao. Na hiyo ina maana kwamba wala yadhlimu rabbuka ahada, madha kishatiliwa kila amali yake nzuri au mbaya, Mwenyezi Mungu hamdhulumu yoyote. Wa anna Allah laysa bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu sio mwenye kudhulumu waja wake. Tunaingia aya 50 inasema, waidh qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa kana min aljinn fafasaqa an amri rabbih afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bi'sa lidhalimina badala. Na aya hii maanake ni Mwenyezi Mungu anatupeleka katika masala ya nini? Kwamba waidh qulna lilmalaikati isjudu liadam. Kama mtu atafikiri kwa nini aya hii baada ya kueleza mashhad ya siku ya hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu, halafu ghafla ikaingia malaika, waidh qulna lilmalaikati isjudu fasajadu, halafu ikatajwa kumbuka ya Muhammad, wakati kumbukeni, qulna, tulimwambia malaika, na malaika ni wingi wa malak, malak malaika moja, malaika ni malaika wengi. Naam. Wa qulna lilmalaikati, ina maana wote malaika sujudu li Adam, sujudini ala Adam. Wa qala rabbuka lilmalaikati sujudu li Adam fasajadu wote illa iblisa aba wastakbar, katika al-Baqara, sio isipokuwa Iblis ametakabbar, aba amekataa, wastakbar amejivuna na kuringa na kukataa, kuleta kibri yake. Hapa aya hii inachambua hali malaika walipokuwa wakiishi pamoja na mabilisi na majini wakiwa pamoja. Naam, ina maana kwamba wao malaika majini na malaika na Iblisi walikuwa sasa na wao. La, hii inafafanua kwamba Iblisi ni aina tofauti na malaika. Malaika ni viumbe walioumbwa, hawazaliani, Hawafanyi maasi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamaasi Mwenyezi Mungu na wanafanya kama wanavyoamrishwa, wanatekeleza. Wakadhi ghiladhun shidadun, wakali shadid, hawana mchezo hawa malaika. Taa tu, kazi zao zote wanatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Wale wameumbwa nini? Kama binadamu, na walivyoumbwa kama binadamu kwamba wao wanaweza kufanya maheri au mabaya wakitaka heri zao, lakini wamekalifishwa na wamepewa uhuru wa kuamua. Naam, kwa hivyo malaika katika jumla malaika kama aya ya 11 surati Ra'd nasema nini? Lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi, ana kila mtu kundi la malaika mbele yake na nyuma yake. Yahfadhunahu min amrillah, wanamlinda na kuyadhibiti wanayofanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu taala. Na kadhalika majini na Iblis wao wanayo amri, wanaweza kukataa au kukubali. Na binadamu pia kaambwa nenda kakae katika ardhi, na malaika wakasema kwa Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unafanya binadamu utaka kumuumba kumleta Adam, watafanya fasad na uharibifu na kumwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, sisi tunakutakasa na tunakutukuza ya Rab. Mwenyezi Mungu akasema mimi najua ninachokifanya, na'lamu ma la ta'lamun. Kalila. Kwa hivyo malaika sawa sawa na ni kiumbe ambacho anatii tu, hana kumasi Mwenyezi Mungu. Iblis kapewa fursa ya kuchagua anachotaka kufanya, na ndio kwa maana akakataa. Malaika hawakatai, wameumbwa maumbile ya nur, na nuru hii kwamba wao utekelezaji tu wao, wepesi wao wa kwenda, wepesi wao utekelezaji kazi wanaopewa. Kadhalika jini na Iblisi wao, Iblisi wanakuwa leo waovu katika majini. Kuna jini wema na jini waovu. Jini waovu Iblisi min aljini wanakuwa hawa ndio walikuwa wenye kupinga na kukataa, na wao wanatanasul. Majini wanakuwa na dhuria tu na dhuria na vizazi na kila kitu. Hawa ndio waliokataa. Na hapa Mwenyezi Mungu anachambua kwamba msifikirie kwa sababu walikuwa wakiishi pamoja na malaika kwamba wote namna moja au miongoni mwa malaika jini. La, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adam fasajadu, tuliwaambia malaika sujudini wakasujudu, illa iblisa, isipokuwa Iblisi hajasujudu, hajamsujudia binadamu. Kwa nini? Huyu kwa sababu kana minal jini, na minal jini wameruhusiwa kufanya jambo, na khiari ni yao wenyewe. Mtafanya mema au mtakataa hili zenu. Kwa sababu kundi la majini wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi kutoka Taif akakaa anasoma Qur'ani, walisimama majini wakawa nini? Wakawa wanasikiza Qur'ani, na baada ya kusikiliza alafu akarudi kwenda kuambia wenzao, jamani, mtume mwingine kishakuja, jamani, fanyeni tumfuate, kwa sababu yule kama yale alikuwa Musa na huyu ndio na huyu ndio. La, sio sura al-Jinn, hii sura al-Ahqaf, sura al-Ahqaf. Naam, katika sura al-Ahqaf imekuja haya maneno yaliyoandikwa kwamba jini wametangulia kuamini, hata watu wengine bado binadamu walikuwa hata. Kwa hivyo majini wako walioslimu, wako min al-fasiqin. Baadhi ya maelezo kuhusu habari ya jini ambayo zaidi yapo katika sura Jin, lakini katika sura Al-Ahqaf Mwenyezi Mungu ametutajia habari za nini? Habari za jini pia, kwamba walipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasoma Qur'ani njiani na yeye anarudi safari, ikawa majini wamesikia. Kama katika aya 29 ukifungua katika sura Ahqaf, wa sarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alquran, tulikupelekea kundi lao wakisikiliza Qur'ani, yastami'una falamma hadaruhu qalu ansitu, walipohudhuria wakawa wanasikia, wakasema kaeni kimya, sikilizeni.
Falamma qudhiya, ilipomalizika, wallau ila qaumihim mundhirin, wakakimbilia kwa wenzao wakiwapa indhar, kuwaonya, jamani, mtume mpya kisha kuja na wahi umeshashuka. Qalu ya qaumana, enyi wenzetu, majini wanaambia wenzao, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, tunasikia kitabu kimeshuka baada ya Musa. Hichi kitabu hichi musaddiqan lima baina yadayhi, kikisadikisha yale yaliokuja kabla katika Taurat na Injili, yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, inakuongoza kwenye haki na njia iliyonyoka. Ya qaumana ajibu da'i Allah, ya qaumana ajibu da'i Allah, mjibuni huyu mwonyaji kutoka kwa Allah. Waaminu bihi, na mumwamini, yaghfir lakum min dhunubikum, ila akhir aya. Kwa hivyo majini wako waliosilimu wakafuata, na kila mtu anakuwa ana mwenzie jini wake, isipokuwa mimi kama sasa jini wangu Mwenyezi Mungu anani amenisaidia, kwa hivyo kaslimu jini yangu. Kwa hivyo illa fasajada illa iblis. Sasa katika wale majini wenye kuasi ndio wale kama iblisi hao. Kuna maifritu min aljinni wepesi wakali, lakini Iblisi ukisikia khalas, huyo ni mwenye kuteketea motoni. Ila Iblisa kana min aljinni fafasaqa an amri rabbi, huyo alikuwa miongoni mwa majini Iblisi. Kwa hivyo sio miongoni mwa malaika. Kwa hivyo hii inafuta fikra yote kwamba kuna kwamba mjoni msujudini ila Iblisa aba wastakbar, kwamba ndio sio miongoni mwa malaika, lakini hapa ndio inatueleza wazi kwamba yeye alikuwa min aljini fafasaqa an amri rabbi, alivunja amri. Fasaka, kuharibu kitu, kuvunja kitu, Naam. Kwa hivyo fafasaka an amri ndio iko unakuja kuvunja amri za Mwenyezi Mungu, unasema alfusuq, kufanya uovu, Fafasaka, anasema huyu mtu fasik huyu, mtu fasik yani kazi yake kufanya uovu tu, kuvunja amri za Mwenyezi Mungu na kufanya maasi. Fafasaka an amri rabbih. Ndio hapa Mwenyezi Mungu anatuzindua, anatuambia afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu, basi nyinyi mnajichukulia huyu Iblisi na dhuria yake, vizazi vyake, dhurriyatahu auliya, kwamba ndio wapenzi wenu, ndio mnokaa mkawaamini mkawaendekeza, min duni, badala yangu mie, na ilhali wahum, wao, lakum, kwenu nyinyi, adui, ni maadui. Bisa lidhalimina badala, ni mbaya sana kwa yule ambaye anafanya nini, kwa madhalim, kuchukua badala kwamba mimi kwa ndo Mungu wao, amemfanya Iblisi ndo kiongozi wao. Iblis na huyo ndo shetani, bisa lidhalimina badala. Na ili Mwenyezi Mungu atufahamishe zaidi kwamba Iblis huyu kishaweka, mimi nishajua mimi mtu wa motoni motoni, kwa hivyo na mimi lazima niteketeze watu kadri ninavyoweza. Kwa hivyo ndo visa vyote vinavyokuja, watu kugongana, ikawa hataki kumwamini Mwenyezi Mungu, hakuna Mungu, sio binadamu alikuwa kima kwanza, sio nini, development, mambo evolution, mambo nini, hayo yote haya kazi ya Ibilisi. Anapambia watu kuabudu masanamu na kutengeneza vinyago na masanamu makubwa makubwa watu kuabudu, ni kazi ya Ibilisi kuwapoteza binadamu na kuwatia maneno kama haya. Kwa hivyo kuna aya hii ya 51 Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hao binadamu akakaa akafanya maexperiment yao, wakakaa wakaandika andika kwamba binadamu alikuwa vipi, wakadevelop kutoka stage gani mpaka stage gani. Hizi theory zote za kipumbavu kwamba binadamu kima alikuwa mwanzo kageuka binadamu. Mwenyezi Mungu yeye anasema ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha al-mudhillina adhuda. Aya hii muhimu sana, hii aya nataka tueleze kesho inshallah. Leo tutasimama hapa, lakini mbio mbio tu. Mwenyezi Mungu anasema ma ashhadtuhum, sikuwashuhudishia, njoo tazameni vipi ninavyoumba. Ma ashhadtuhum la khalqa as-samawati wal ardi Wala khalqa anfusihim, la kuumba mbingu na ardhi, tazameni namna gani ninavyoumba, wala tazameni namna gani ninavyokuumbeni nafsi zenu. Aslan mbingu na ardhi zimekuja kabla ya kuumba wao, la Iblis wala nani wala nani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ili amfahamishe binadamu ajue kwamba msiendekeza wala shetani atakuja siku atakwambia mimi simo. Mwenyezi Mungu amekuahidini na mimi nimekuahidini. Mwenyezi Mungu kaahidini kweli, mimi nimekudanganyeni. Kwa hivyo mmenifuata wenyewe bila kukulazimisheni. Anaruka huko. Kwa hivyo kila anachokwambia Ibilisi, kila anachokwambia shetani anakutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu kabisa, kwa sababu yote anasema yanakwenda kinyume na yale yaliyokuja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu sana nimekuumbeni kutokana na mchanga, kullukum min adam wa adam min turab. Kwa hivyo mjio anasema Mwenyezi Mungu akwambia la, binadamu hajaumbwa kwenye mchanga, akakwambia si binadamu asili yake hajawa binadamu kwanza alikuwa. Haya yote haya Mwenyezi Mungu anachokisema ndio kisadikiwe, ama anachosema shetani, anachosema Ibilisi hakiwezi kuwa sawa, kwa sababu atasema jambo na yeye hajaliona wala halijui, lakini anakupambia maneno ili akupoteze tu. Kwa hivyo inshallah aya 51 ndio aya yetu kuanzia kesho inshallah. Hadha wallahu a'lam.